TBC.
Taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF kwa kushirikiana na Trademark East Africa zimechapisha kitabu cha mwongozo wa uuzaji bidhaa nje ya nchi ambacho kitaliwezesha taifa kuongeza mauzo katika masoko ya kimataifa. Kitabu hicho kilichochapishwa kwa lugha ya Kiswahili kina taarifa mbalimbali muhimu za biashara ya nje ikiwemo hatua za kuuza bidhaa nje ya nchi na taratibu zinazopaswa kufuatwa wakati wa kusafirisha bidhaa hizo. Akizindua kitabu hicho, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewaasa wafanyabiashara kuzingatia maelekezo yaliyomo kwenye kitabu hicho ambayo yatawawezesha kupenya katika masoko ya kimataifa.
Tunapozindua kitabu hiki kitakachotoa mwongozo, tunaondoa hatarisho, the risk ya kwenda kubahatisha. Unafanya hivi, unafanya hivi, hapana. Lazima ujue unapokwenda Komoro, kwanza ujue market ya Komoro ikoje, ujue vifungashio vyao vinafungwaje, kusudi unapokwenda sio unafika sokoni unakuta mambo ambayo yanakutiisha.
Katika hatua nyingine, kituo cha uwekezaji nchini TIC kinaandaa kitabu kuhusu hali ya uzalishaji ambacho kitakuwa na taarifa muhimu kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini. Clifford Tandari amesema lengo la kuandaa kitabu hicho ni kuongeza kiwango cha uwekezaji nchini.
Kwa hiyo ni taarifa muhimu ambayo itakwenda mahali ambapo sisi hatuwezi kufika, kwa sababu nia na kusudio sasa la taasisi yetu ni kufanya massive promotional campaigns, yaani kuongeza wigo wa utangazaji wa fursa zilizoko Tanzania ili ziweze kueleweka kwa watu wengi duniani kadri iwezekanavyo.